Sijajua pengine labda tumeangalia game katika mitazamo miwili tofauti, sio? Kwa mtazamo wa kwangu mimi, pamoja na kumiliki mpira, lakini pia tumecreate nafasi nyingi kwenye half ya mpinzani, na kilichotokea ni kwamba tumeshindwa kutumia nafasi. Tumeweza kuona kwamba more than 5 or 6 chances tumecreate kwenye goli la mpinzani, tumeshindwa kuzitumia. Sasa mpinzani alikuwa bora, yes, mpinzani alikuwa bora, lakini kama tungeweza kutumia hizo nafasi pengine tungekuwa tunaongea habari nyingine, kwa sababu kwa nafasi sita ungeweza kupata nusu, maana it's very obvious ulikuwa na uwezo wa kushinda game. Mwalimu, sio mechi ya sasa kwa namna yoyote ile ambayo ipo, lakini kama ambavyo watu wengine wameweza kuona, of course kuna maamuzi ambayo yalikuwa unaona kabisa kwamba maamuzi ni kama pengine yanapindishwa, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo viko very obvious. Kama ambavyo nimesema mwanzoni, sio kazi yangu, lakini kama mchezaji anaweza akatoka nje anatibiwa, anarudi uwanjani bila ruhusa ya mwamuzi, na mwamuzi anamwambia atoke tena nje ili aingie kwa ruhusa, wakati taratibu zinajulikana. Of course hivi vitu vinaacha question mark, lakini kama mwalimu tunajaribu kuangalia tumeshindwa sehemu gani from the technical point of view, na ndio vitu ambavyo tunatakiwa kuendelea kuvifanya, kwa sababu kama unaweza ukachagua kuongelea mwamuzi, inawezekana kabisa usione matatizo ya timu yako, na mwisho wa siku kila kitu kaangusha kwa mwamuzi. Lakini kama ambavyo umesema, of course kuna vitu ambavyo vinaacha maswali mengi kuliko majibu. Tuache wanaoweza kufanya assessment hizo waache wafanye assessment, na sisi kama benchi la ufundi tunajua changamoto gani ambayo tumeweza kuiona kwenye game yetu, na pengine ndio kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kwetu sisi kuliko maamuzi ya mwamuzi. Kuna changamoto za aina gani? Mechi sahihi? Yes, mechi sahihi, kwa sababu wote tunafahamu tulivyoenda kwenye AFCON mwaka jana, experience ambayo tumetoka nayo kule, tumekutana na timu za aina gani, sio? Kwa hiyo kukutana na wachezaji wa aina ya Uganda, manake is more or less ndio wachezaji ambao tunategemea kukutana nao kwenye AFCON ya mwakani, na kama hivyo ndivyo, manake changamoto zote ambazo zimejitokeza katika hii game ndio hizo changamoto ambazo tunatakiwa kuzitarajia na ndizo changamoto ambazo tunatakiwa tuzitatue kabla ya kufikia hapo mwakani ambapo tutakuwa tunaenda kucheza hiyo AFCON ya chini ya miaka 17 ambayo itafanyika hapa nchini.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.